Lakini umesema pia katika mambo ambayo yapo ya serikali hii kuna ambayo yanafurahisha.
Mazuri, mfano moja, mimi nimepolwa sana.
Empo tumeona.
Yaani mimi Dar es Salaam ningekuwa nina nyumba lakini nimeishia kiwanja. Lakini mimi mwaka mmoja alishaanza kuunda huu mpango aliyeunda mheshimiwa kwamba muwe na vitambulisho. Kuna hela zangu mimi wamechukua kwa watendaji pale pale hapa karibu na klabu ya Simba pale kwenye ofisi ya watendaji, tunapaja DDC pale gorofani kule DDC pale ndio kwa watendaji pale, na makaratasi hata leo walituambia sijui muje mujipange hapa mtapata ufoleni nini. Kwa hiyo serikali ya Magufuli mimi naisifia hapo. Pia kama mipango ingekuwa inaenda vizuri kwenye mazao huku pia ameboost kidogo tofauti na vile mwanzo, lakini sasa utendaji wenyewe unakuwa makona makona kama nilivyokuelekeza. Ina maana kama itakuwa kana kuna barabara ambayo raia anaweza kutembea, mboni oya oya oya, hakuna atakayekataa, lakini makona mengi, makona makona. Sasa makona yatakiwi, unanielewa? Kwa sababu serikali kama serikali, kama mfugaji anajua ng'ombe wake wako idadi ya wangapi. Kwa hiyo wafanyie nini ili waweze kuishi katika maisha ya kila siku.
Leo ukipata fursa kuzungumza na mbunge wako leo, utamwambia nini?
Mbunge wangu
Changamoto za mbunge wake ni Mtama.
Mtama, lakini mimi naishi sana hata kupiga kura huyu Majaliwa anakujaga Chikundi kule. Namjua.
Okay, sasa ukipata fursa kwa mfano ya kuzungumza na mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri mkuu leo, utamwambia nini au awafanyie nini kwa wananchi wake ili mambo yawe mazuri?
Atutengenezee tu mazingira, makona makona yaondoe, alafu na vumbi vumbi ili litoke, ajitahidi atengeneze vumbi hapa barabara stendi, barabara mpaka huko Kilanjalanja tumesikia inajengwa inajengwa inajengwa. Tunahitaji tufurahi Tanzania, tunahitaji tufurahi kwetu, tujisikie, makona yale tu haya, makona yale, makona makona yale, tunapata shida kufika. Tunataka tupite kwenye barabara, tusiingie polini.